Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF wa mwaka huu 2024. Ndalini Media popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Tupo kwenye banda la Mahakama ya Tanzania na kwa leo tumepata nafasi pekee na adhimu ya kuweza kukutana na msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Yeye ametembelea zile kurugenzi, vituo mbalimbali ambavyo vimo ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania, na kabla ya kuondoka tumependa kupata neno kutoka kwake, labda pengine baada ya kutembelea vituo mbalimbali, taasisi au kurugenzi mbalimbali, ameona nini, ameshauri nini, lakini pia haya ni maonesho ya Sabasaba, ujumbe wake kwake ni muhimu sana. Kwanza tunashukuru Mheshimiwa Msajili Mkuu kutupa nafasi ya kuzungumza na wewe.
Nashukuru. Amina, asante sana.
Umevutiwa na nini baada ya kufika hapa na kutembelea katika taasisi na kurugenzi mbalimbali?
Nimevutiwa na maonyesho yenyewe, lakini pia theme ya mwaka huu ambayo inatuambia kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa ajili ya uwekezaji. Na theme hii ukiunganisha na mahakama kwenye shughuli za uwekezaji, huwa inawezekana migogoro ikawepo. Kwa na sisi kama mahakama ambao tumepewa dhamana ya kufanya utatuzi wa migogoro, tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma ambazo huwa tunazifanya mahakamani, kuelimisha wadaawa na watu mbalimbali na wananchi kwa ujumla ni jinsi gani ambavyo shughuli ya usikilizaji wa mashauri inafanyika, na hii yote ni kwa ajili ya kuleta ustawi wa jamii, lakini pia sasa kuifanya Tanzania iwe ni mahali sahihi na salama kwa ajili ya uwekezaji. Na pia katika kutoa hizi huduma zetu tumeanzisha mifumo ya kielektroniki ambayo inawasaidia wadaawa kufungua mashauri popote pale walipo, lakini vile vile tunapokea mirejesho ikiwa ni maoni, malalamiko, hata pongezi pale tunapofanya vizuri, kwa sababu vile ambavyo tunapata mrejesho kutoka kwa watu ni njia ya sisi kujitathmini, na tuna namba ya bure kwa ajili ya kupokea maoni na malalamiko na mirejesho, na namba yetu ni 0800750247. Ni namba ya bure kabisa, na tunawakaribisha wananchi wote kwa jambo lolote ambalo wanadhani wanahitaji mahakama lijue kutokana na huduma ambazo tunazitoa, huduma za utoaji haki, basi tunawakaribisha sana na tuko tayari kuwahudumia.
Kabisa. Labda tukumbushie tu majukumu ya msingi ya ofisi yako ya msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania yapi?
Asante sana. Msajili mkuu wa mahakama, kama jina lilivyo msajili, kazi yetu kubwa ni kushughulikia ule utaratibu mzima wa usikilizaji wa mashauri toka anapofunguliwa. Na mara nyingi kama mlikuwa mnamsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu akiwa anasema wasajili ndio injini za mahakama. Kwa sisi tunahusika katika ile kuchakata usikilizaji wa mashauri, lakini pia kubuni na kuweka mifumo ambayo itasaidia na kurahisisha usikilizaji wa mashauri.
Umesema umevutiwa na kauli mbiu ya Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Nafasi ya mahakama kuhakikisha kwamba kauli mbiu hii inageuka na kuleta matokeo ni ipi?
Mahakama kama nilivyosema, sisi ndio tunashughulika na utatuzi wa migogoro mbalimbali na kuhakikisha kwamba Tanzania ni mahali salama kwa ajili ya uwekezaji. Ilianzishwa Mahakama Kuu, kitengo cha biashara ambacho chenyewe kinadili na mashauri ambayo ni ya kibiashara, na pale tumejiwekea pia muda maalum wa kusikiliza yale mashauri, na hii yote ni kuhakikisha kwamba mashauri yanayohusiana na migogoro ya kibiashara basi yanasikilizwa mapema ili watu waweze kuendelea na taratibu nyingine za uwekezaji na shughuli za uzalishaji.
Labda wito wako nini sasa baada ya kutembelea maonesho haya na sasa Watanzania wanasikiliza, wengine wanakuja hapa kutembelea Mahakama ya Tanzania, wanapata elimu mbalimbali za masuala ya kisheria. Wito wako ni nini?
Wito wangu ni niendelee kuwakaribisha wananchi watutembelee kwa ajili ya kujifunza na kuona huduma mbalimbali ambazo zinatolewa mahakama na taasisi nyingine zote ambazo ziko katika viwanja hivi vya Sabasaba. Na kama thimu yetu inavyosema kuhusiana na uwekezaji, hii ni fursa ya kuikuza nchi yetu kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu watu waje waangalie huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na kujifunza. Inawezekana, na mimi nimejifunza mengi, ingawa ni shule ambayo naifanya, lakini nimejifunza, na kujifunza wanasemaga hakuna mwisho. Waendelee kuja, waje wajifunze, waone ni shughuli gani ambazo zinafanywa na specifically huduma ambayo mahakama inaitoa kwa wananchi.
Asante. Eva Nkya, huyu ni msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania, alikuwa Hapa katika maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na baada ya kufika hapa akawa ametembelea moja kwa moja banda la Mahakama ya Tanzania, na basi tukapata fursa ya kuweza kuzungumza naye masuala mawili matatu. Lakini kwa zaidi, wewe mwananchi unayefika katika maonesho haya, tembelea banda la Mahakama ya Tanzania uweze kujipatia elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisheria. Mimi ni Godfrey Kusolo Ndalini Media, popote tunakufikia. Madam Mheshimiwa, tunashukuru.
Nami nashukuru sana.
Hadi wakati mwingine, asante.
Asante sana.